Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, uwatie mapendo yako. Peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima na faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa uwepo wako katika maisha yetu. Tunakuomba uwepo wako huu uweze kudhihirika katika kipindi hiki tunapoendelea kujifundisha kuhusu neno lako. Fungua akili na mioyo yetu ili tuweze kuyaelewa na kujifundisha vyema yale yote ambayo tutakayojifundisha kupitia kwa neno lako, tuyaweke katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni tena katika kipindi hiki ambacho tunapojifunza kuhusu neno la Mwenyezi Mungu. Tunatoka kuja kukaa miguuni pa Yesu ili tuweze kujifunza kutoka kwake yeye aliye hai katika neno lake takatifu. Biblia katika historia ya mwanadamu ndicho kitabu kikubwa zaidi katika historia. Lakini hivyo hivyo ndicho kitabu ambacho kinasomwa kifupi ama kinasomwa hakisomwi kabisa katika maisha ya wengi wetu katika safari hii hapa duniani. Tunapokosa kulisoma neno la Mwenyezi Mungu, basi tunakosa hekima inayotoka kwake kupitia kwa neno lake. Mungu anakaa katika neno lake. Neno lake li hai, neno lake ni uzima kwetu sisi. Hivyo basi tunapojifundisha neno lake, tunajifundisha uhai, tunajifundisha hekima inayotoka kwake. Tumwombe Mungu katika mafundisho yetu ya leo, tunapoendelea kujifunza kuhusu kitabu cha Mwanzo, aweze kutufungua akili zetu tuweze kulielewa na kuliishi hili neno ambalo analotuita. Tumkaribishe mwalimu wetu wa leo ili pia aweze kutusaidia katika kulielewa vyema neno hili. Tumsifu Yesu Kristu. Karibu mwalimu.
Tumsifuni Yesu Kristu. Basi karibuni tuendelee na mfululizo wa masomo yetu ya Biblia, na leo tunaendelea kutafakari kuhusu kitabu cha Mwanzo. Juzi katika masomo yetu mwalimu alitufundisha jinsi dhambi ilivyoingia ulimwenguni alipokuwa anachambua sura ya tatu hasa ya kitabu hicho cha Mwanzo, kuanzia sura ya kwanza na mpaka mwisho. Lakini leo akatoa pia, juzi tukafundishwa matokeo mbalimbali ya dhambi ya asili. Tukaona jinsi Adamu na Hawa macho yao yalivyofunguka kwa haraka na yakafunguka kinyume na walivyotarajia. Badala ya kuwa na hekima kama ya Mwenyezi Mungu, walijiona wakiwa uchi. Tukaona matokeo mengine, urafiki wao na Mwenyezi Mungu ukaharibika, urafiki wao kwa wao pia ukaharibika, umoja wao kati yao pia ukaharibika, wakaanza kulaumiana. Tukaona pia uhusiano wao na ardhi ukaharibika, ikawa sasa mwanadamu lazima atoe jasho ili aweze kupata chakula chake au mahitaji yake. Kazi kabla ya dhambi ilikuwa ni chanzo cha furaha, lakini baada ya dhambi inakuwa ni mateso na uchungu. Uwezo wa kuishi na Mungu milele pia uliondolewa kwa kutokana na dhambi hiyo ambayo waliitenda. Ndio maana tunaona wanafukuzwa kutoka shamba la Edeni. Kifo pia kinaingia. Tunaona mateso, chuki, fitina, uchoyo, ubinafsi. Haya yote yanakuwa basi ni baadhi ya matokeo ya dhambi ya asili, the consequences of the original sin. Sasa sura ya tatu kwa ujumla ilikuwa inatuonyesha kwa muktasari tu kwamba inatuonyesha vile dhambi huanza, kwamba dhambi inaanza na kishawishi, alafu inakuwa dhambi yenyewe, alafu tunaona matokeo ya dhambi ambayo matokeo yale humwadhibu mwenye kutenda dhambi hata kabla Mungu hajamwadhibu. Ndio maana katika mahali kwingine katika Biblia tunaambiwa dhambi huongea na mwenye dhambi. Sin speaks with a sinner. Unaanza kujihukumu mwenyewe, kujiona kwamba wewe hufai, lakini hiyo inatokana kwa sababu ile dhambi imeanza kukuhukumu kabla hujahukumiwa. Alafu pia sura hii inatuonyesha Mungu anavyoonyesha uovu wa dhambi, na baada ya kuonyesha ule uovu wa dhambi anampatia dhambi ile inaanza kuenea kwa haraka. Lakini Mungu anapoonyesha ule uovu wa dhambi anatuonyesha uovu ule ili tupate kutubu. Kwa hivyo leo tutaona jinsi dhambi ile ilianza kuenea kwa haraka. Katika sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo kwa ujumla tutakuwa tunamuona Kaini na Abeli wana wa Adamu. Mungu anapendezwa sana na Abeli anapotoa sadaka yake. Lakini tunamwona kwamba anapomtolea Mungu sadaka yake vizuri, Mungu anaipokea ile sadaka, na Kaini anafikiria kwamba sadaka yake haikupokelewa na Mwenyezi Mungu. Lakini ukweli ni kwamba Kaini hakumdharau Mungu alipokuwa anamtolea ile sadaka yake. Lakini ni wazo lilimjia kwamba sadaka yake haikumpendeza Mungu, ama sadaka yake haikumfanya Mungu afurahi. Kwa hivyo ni uamuzi wake tu uliomfanya kwamba aone kwamba Mungu hakupokea sadaka yake, na kwa sababu hiyo akaruhusu wazo hilo kukua na kukomaa ndani mwake, na wazo hilo lilipokomaa likaanza kumsababishia vitu vingine. Tumeona kwamba matokeo ya dhambi mojawapo ni wivu. Basi wivu ukamwingia Kaini, na badala ya kujichunguza ili afahamu kosa lake lilikuwa ni lipi, alimchukia kaka yake na akamwonea wivu. Kosa la Kaini hapa lilikuwa ni gani? Kosa lake ni kudhania kwamba Mungu hakukubali sadaka yake, kwa sababu hakuna mahali Mungu alimwambia mimi sijapokea sadaka yako, kwamba mtu hutoa kile ambacho anacho, na alitoa sehemu yake. Yeye kama mkulima alitoa sehemu yake ya mavuno yake, kaka yake naye akatoa sehemu yake kama mwindaji ya mavuno yake ya uwindaji. Kwa hivyo ile dhana akairuhusu, akaona kana kwamba kaka yake ndiye amesababisha sadaka yake isipokelewe. Lakini ukweli ni kwamba hata Mungu hakumhukumu. Pengine yeye mwenyewe ndani mwake hakumtolea Mungu kilicho bora, na pengine akaanza kujihukumu polepole. Kwa hivyo akaruhusu wivu ukakomaa ndani mwake. Katika katekisimu tunafundishwa kwamba wivu ni mojawapo ya mizizi ya dhambi, au ni dhambi nyepesi. Kwa yenyewe ukiangalia, ukiachilia tu kwa haraka haina madhara, lakini ukiruhusu ianze kukomaa, wivu ukazaa dhambi nyingine kubwa ambayo ni dhambi ya mauti, ukazaa kifo. Kaini baadaye sasa anaamua kumtoa kaka yake uhai. Kwa hivyo aliruhusu wivu ukakomaa ndani mwake. Kwa hivyo dhambi hii ilianza akilini mwake, akairuhusu ikakomaa. So Mungu alijaribu kumwonyesha Kaini hatari iliyomkabili na uwezekano wa kuanguka dhambini, lakini yeye bado hakuona hivyo. Ndio baadaye unamwona tayari akishaonywa na Mwenyezi Mungu, je, ukitenda vyema hutakubaliwa, na usipotenda vyema basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Mstari wa 7, Mwenyezi Mungu anajaribu kumrai Kaini na kumwonyesha uovu wa dhambi yake. Kwa hivyo hata sisi tunapotenda dhambi, Mungu hutuonyesha uovu wa dhambi yetu. Tusipoona ule uovu, tunaifanya ile dhambi inakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Tukiona ule uovu, tunasikia hukumu ndani mwetu na tunaenda kwa sakramenti ya kitubio. Mstari wa 8, baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini alimvamia Abeli nduguye akamuua. Kwa hivyo tayari yeye ameruhusu ile dhambi ikakomaa ndani mwake. Kwa hivyo hata baada ya Kaini kuanguka dhambini, baada ya kumua kaka yake, Mungu alijaribu bado kumwonyesha Kaini huruma. Kwa hivyo Mungu wetu bado ni wa huruma licha kwamba tunamkosea. Lakini huruma yake itakuwa na maana kwetu kama tutatubu. Tusichukulie ile huruma ya Mwenyezi Mungu kiholela tu. We should not take the mercy of God for granted. Kwamba Mungu ni wa huruma, kwa hivyo basi wacha nikae tu nitende dhambi, Mungu atanihurumia. Hapana, tunapaswa kuifanyia kazi huruma ya Mwenyezi Mungu ama kujibu huruma ya Mwenyezi Mungu. Na jibu nzuri la huruma ya Mwenyezi Mungu ni kwenda kwa sakramenti ya kitubio, kusikia toba ndani ya moyo wako na iwe ni toba kamili. Kwa hivyo Mungu anapomwonyesha Kaini uovu wake, ikiwa angeweza kutubu, lakini yeye bado alikuwa mgumu kama wazazi wake Adamu na Hawa, hawakuweza kukubali kosa lao. Kwa hivyo Kaini alikataa kutubu, na badala ya kutubu, wakati anapolaaniwa, Kaini aliona uzito wa dhambi yake na alivunjika moyo. Badala ya kuomba Mungu msamaha hata baada ya kuanza kupatiwa kulaaniwa na Mwenyezi Mungu, badala ya kuanguka miguuni pa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha, kile alichoomba, aliomba Mungu niruhusu niendelee kuishi. Kwa hivyo kumbe tunapaswa kuomba Mungu atujalie msamaha wake. Tuombe msamaha na badala ya kulilia kwamba tupatie nyongeza ya maisha. Unaweza kapatia nyongeza ya maisha na pia ukose kutubu. Kwa hivyo dhambi tunaiona tayari imeanza kuenea. Dhambi ambayo imezaliwa na Kaini, na wazazi wetu wa kwanza Abeli, Adamu na Hawa, tayari imeingia kwa watoto wao. Tayari tunaona mauti. Mwanzoni Adamu na Hawa walifikiria walipoambiwa na shetani kwamba ati mliambiwa na Mwenyezi Mungu mkila hili tunda hamtakufa. Na akamwambia hamtakufa kwa sababu Mungu aliona mkila mtakuwa sawa na yeye. Kwa hivyo Kaini, Abeli na Adamu na Hawa waliona kweli kwa wakati ule baada ya kula lile tunda hawakufa. Lakini kumbe walikufa kiroho, uhusiano wao na Mwenyezi Mungu ukaharibika. Na baadaye sasa tunaona matokeo ya hii dhambi. Mungu ana adhibu Kaini kwa kumpatia nafasi nyingine ya kuishi, lakini anamwambia akaishi mbali zaidi. Kwa hivyo sura ya 13 na kuendelea, Kaini akamwambia Mwenyezi Mungu, adhabu yangu ni kubwa mno, siwezi kustahimili. Tazama leo umenifukuza kutoka ardhi yenye rutuba na mbali nawe, basi nitakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani, na yeyote atakayeniona ataniua. Kwa hivyo wewe umeua, lakini unaogopa kwamba utauawa kwa sababu ile dhambi inaendelea kukuhukumu ndani mwako. Kwa hivyo tayari Mungu anamwadhibu kwa kumfukuza katika shamba lenye rutuba. Kumbuka yeye alikuwa ni mkulima. Sasa itakuwa kupata chakula chake ni ngumu. La sivyo atakayekuua wewe Kaini atalipizwa mara saba. Angalia jinsi Mungu alivyo na huruma. Mungu anasema la sivyo, yule atakayekuua wewe atalipiziwa mara saba. Kumaanisha Mungu bado anamlinda Kaini, bado Mungu anatulinda licha kwamba tu wa dhambi. Kwa nini Mungu anatulinda? Anatupatia nafasi ya kutubu, kwa maana Mungu anataka hata mtu mmoja asipotee. Basi Mwenyezi Mungu akamtia Kaini alama ya tahadhari ili yeyote atakayemwona asimue. Kisha Kaini akaondolewa mbele ya Mwenyezi Mungu, akawa anaishi katika nchi ya Nodi upande wa mashariki wa Edeni. Kuondolewa kwa shamba la Edeni ni kuwa mbali na Mwenyezi Mungu.
Shamba la Edeni linaashiria uwepo wa Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Padri alipokuwa anatanguliza alisema tunapokuja kwa mafundisho kama haya ni kuja kukaa miguuni pa Yesu na kumsikiliza. Kwa hivyo leo tunapoendelea kumsikiliza Mwenyezi Mungu ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ya kukaa miguuni pake, ya kurudi katika hili shamba la Edeni. Unapoendelea kusoma sura ya 4 utapata uzao wazao wa Kaini, wazao wa Seth na Enosh, wazao wengine wa Adamu wanaendelea kuonyeshwa pale katika sura ya 5. Lakini nataka turuke tu tuende mpaka sura ya 6, kwa sababu lengo letu tunataka tuone jinsi dhambi inavyoenea kwa haraka. Kwa hivyo dhambi, sehemu ya kwanza tumeona Abeli, Kaini anamua kaka yake Abeli, na pili tunaona sasa gharika. Katika gharika tunaona dhambi ilienea duniani na Mungu akaamua kuangamiza ulimwengu. Yaani dhambi imeingia sana ulimwenguni mpaka Mungu anasikia hapana. Mbona hao watu niliowaumba kwa sura na mfano wangu, watu ninaowapenda, upeo wa uumbaji wangu, upeo wa kazi ya mikono yangu, lakini mbona hao watu wamekuwa shingo ngumu, hawasikii? Sote tunafahamu hadithi ya Noa na jinsi Noa alivyojenga safina. Kwa hivyo Mungu anapoamua kuangamiza ulimwengu, bado hata kama watu walikuwa ni waovu, kulikuweko na watu wazuri. Nuhu na watoto wake walikuwa waadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu katika hadithi hii ya gharika na safina ama safina ya Noa, kuna funzo Mungu anataka kutuonyesha kwamba Mungu haadhibu waovu pamoja na wenye haki pamoja na waovu. Mungu hutenga waovu akawaadhibu na wenye haki wale wazuri akawapatia haki yao. Kwa hivyo kati ya wale watu wote Noa na familia yake walionekana kuwa waadilifu. Mungu anapomwambia Noa ajenge safina kwa muda wote huo na kuwahusisha wale watu wake, ni nafasi ya kupewa kutubu. Lakini badala ya kuchukua nafasi ile, wakaanza kumkejeli Noa. Wewe utajenga safina ya kubeba watu wote hawa? So dhambi ya mwanadamu humwangamiza yeye na dunia yake. Ndio maana hapa baadaye, wakati Noa amemaliza kujenga safina na Mungu amefikia kutimiza mpango wake, tunaona sasa mvua inaanza kunyesha, na kabla ya mvua kunyesha tunamwona Noa ameingia katika safina pamoja na wale wanyama, na Mungu mwenyewe anafunga ile safina. Kwa nini Mungu alifunga safina? Kwa sababu angemwachia Noa afunge yeye mwenyewe kule mlangoni, angekuwa anaanza kuonea wale watu huruma, na wangeingia, basi maji pia naye angeingia. Mpango wa Mungu usingeweza kukamilika. Mungu mwenyewe anafunga ile safina. Baadaye wale watu wanaonekana kule nje, wakaona mvua ikaanza, wakaona hii ni ya kawaida tu. Maji yalipoanza kuzidi, wanasema Nuhu, tufungulie mlango. Lakini Mungu akishafunga mwenyewe, basi mwanadamu wewe ni nani utafungua? Kwa hivyo somo hili la gharika sura ya 6 mpaka sura ya 9 ya kitabu hiki cha Mwanzo, chapter 6 up to chapter 9, inapozungumzia gharika, safina na Nuhu, inataka kutuonyesha jambo la kwanza kwamba Mungu ama dhambi ya mwanadamu humwangamiza yeye na dunia yake, yale vitu vyote ambavyo uko navyo. Kumbuka wale watu waliangamia wote pamoja na nini? Na mali zao zote. Wewe unapotenda dhambi, mimi ninapotenda dhambi, tusifikiri tutaepuka. Dhambi ile itatuangamiza sisi na familia zetu na ukoo wetu na mali zetu zote. Kwa hivyo nafasi tumepewa ni ya kutubu. Nafasi ilipewa watu wale, wakaambiwa na Nuhu, ingieni. Pia waliambiwa ingie, wakakataa. Kwa hivyo Mungu bado ni wa huruma, hataki watu wapotee, lakini sisi wenyewe ndio tunakataa kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Pili, funzo lingine ambalo tunalipata, Mungu hupenda watu wote waokolewe. Ndio sababu huwapa wenye dhambi nafasi ya kutosha wapate kuona, wapate kutambua na kutubu dhambi zao. Kwa hivyo Mungu Tukirudi katekisimu, tulikuwa tunafundishwa kwamba kwa nini Mungu alituumba. Mungu akatuumba tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho twende kwake mbinguni. Kumbe Mungu anataka watu wote waokolewe waende kwake mbinguni. Ndio maana basi anapeana nafasi kwa mwenye dhambi, mimi na wewe, tupate kutubu ili mpango wake utimie wa sisi kwenda kule mbinguni. God does not contradict himself. Mungu hajipingi yeye mwenyewe. Ndio maana ameweka mikakati ya kuona kwamba kweli sisi tumeenda mbinguni. Ametupatia gari la kwenda mbinguni. Angalieni, ametupatia neema, neema ya msaada, neema ya utakaso, ili tuweze kuepuka nafasi za dhambi tupate kwenda mbinguni, ili watu wote kweli wapate kuokolewa. Hata wakati wa Nuhu, Mungu aliwapa watu wale wakati wa kutosha wa kutubu, kwamba safina ilichukua miaka mingi kujengwa. Ule muda wote wa kujenga safina ulikuwa ni muda wa mwaliko kwa wenye dhambi kutubu. Lakini wao waliona kwamba kujenga safina kwenye nchi kavu ni upuzi mtupu. Kumbe wakati wa gharika ilipokuja walikuwa wamechelewa sana. Mimi na wewe tunapewa nafasi ya kutubu mapema. Utafika wakati tutataka kutubu, padri hapatikani kwa kwenda kwa sakramenti ya toba. Kwa hivyo ama utakuwa nimelemewa, utakuwa umelemewa, uko ICU, padri hapatikani, magonjwa yametulemea, watu wanakufa huku na kule, kwa mfano corona vile inavyopeleka watu sehemu mbalimbali. Kwa hivyo ni muda tunapewa wa kutubu, lakini tunasema tutakuwa spared tu. Kwetu sisi Afrika tuko na immune ya kutosha, corona haitatumaliza. Kumbe wakati wa kufa, kumbe wakati wa mimi na wewe kuchukuliwa hatuujui. Kwa hivyo kutubu ni mwaliko wa kila wakati. Funzo lingine ni kwamba ingawa watu wengi walikuwa waovu, Mungu hakuangamiza wema na waovu kwa pamoja. Ingawa watu wengi walikuwa ni waovu, Mungu hakuangamiza wema na waovu kwa pamoja. Aliwaokoa waliokuwa wenye haki. Kwa hivyo tunaona Nuhu na familia yake, watu 8 peke yake walipata kuokolewa na ile safina na wakawa furaha ya kizazi kipya. Fundisho la mwisho ni kwamba Mungu alifanya agano na Nuhu, na ishara ya agano hilo ilikuwa ni upinde wa mvua, ishara nzuri sana ya huruma ya Mungu, kwamba Mungu alimwambia Nuhu, punde utakapoona upinde wa mvua kwenye anga ni ishara kwamba ahadi yangu mimi na wewe kwamba kuanzia leo sitaangamiza ulimwengu kwa maji au kwa gharika. Mtu mwingine akauliza, na mbona mwalimu tsunami iliangamiza watu kule Japan? Lakini jibu ni kwamba, je, ule ni ulimwengu? Ile ni sehemu kidogo tu sana machoni pa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu ahadi yake bado ni ya milele kwamba sitaangamiza ulimwengu kwa gharika. Kwa hivyo punde tunapoona upinde sisi tuone ule upinde kwamba ni ahadi ya Mungu kwamba hataangamiza ulimwengu kwa gharika, na pili tuone upinde ule kama ishara ya huruma ya Mwenyezi Mungu. God is so merciful mpaka kila wakati anatuonyesha ishara mbalimbali, mvuto wa kumwendea, lakini sisi tumekuwa na shingo ngumu. Tumsifu Yesu Kristu. Juma lijalo tutapata kuendelea kuona kuhusu mnara wa Babeli, ambapo pia ni mojawapo wa kuenea kwa haraka kwa dhambi hii. Tutaiona hiyo katika sura ya 11. Kwa hivyo ninawaomba mkipata nafasi mwende msome yale ambayo tumejifundisha leo, sura ya 6 mpaka sura ya 9 yote, alafu pia mjitayarishe kwa kusoma sura ya 11 ili mwalimu atakapokuwa anachambua itakuwa ni rahisi kuunganisha. Tumsifu Yesu Kristu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.